Sifuna walikuwa Kisumu.
I'm very much aware.
Umeona vile vijana wamelipwa wenye wameenda na misale kuwataki kwa kanisa, vile pikipiki zimechomwa.
Yes. Pikipiki zimechomwa. Yes, I'm very much aware.
Umeona pande ya Nyahururu, Linda Mwananchi ilikuwa pale.
Yes.
Umeona dereva wa Irungu Kang'ata amepigwa risasi.
Yes. Niko mbele kwa hayo mambo yote, ndio maana nazungumza.
Hadi yote unasema ni iko sawa.
Ndio maana nazungumza. Sio vibaya kwa mtu yeyote kuenda mahali popote kuandaa mkutano wa kisiasa mahali popote, kwa sababu hapo wapi? Ako Kenya, yeye ni Mkenya. Rais William Ruto yeye ni Mkenya. Akitaka kuja hapa Mount Kenya, hata hapa vile mheshimiwa amesema kwamba hajai muona, ndio hajai muona, lakini yeye mwenyewe ndiye anaogopa kwa sababu hana la kuambia wana Githurai. Kweli si kweli? Alipokuja hapa wakati wa campaign aliambia watu wa Githurai mambo mingi sana. Aliahidi watu wa Githurai mambo mingi sana, lakini kwa wakati kama huu jambo lile linamzuia ni kwamba hapa kumekuwa very hostile. Hata yeye anaogopa kwamba watu wetu wanaweza rusha mawe, lakini tunaomba kwamba wale tuko hapa na sisi ambao tuko na discipline ya hapa Githurai tusijaribu kurusha mawe kwa mkutano yeyote ya mheshimiwa. Hivyo tu. Nataka kuniuliza swali.
Hawa watu wanakuja na hii
Wewe kama wewe ni Order, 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 order.
Speaker sir.
Order, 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 order.
Hawa tumeona hawa ni watu wa Buddhism.
Please.
Hataki kuongea.
Wamekuja na
Mikono ni mingi sana.
Yeye ni dormant.
Order. Mikono ni mingi sana.
Dormant member.
Huyu kiongozi kidogo tu. Huyu kiongozi amekaa hapa. Ni allowed ni kusema na kusema.
Mimi nimeshangaa kama president ndiye anasema
Huyu kiongozi anatakana kuwa
Hao watu wanakuja
order order.
ameenda kazi.
na hizi ma-t-shirt ya
Kwani
Nimempea tu chance, anatakana aende kazi.
DCP, wanakuja na wako na DCP.
Aisee, oye. Oya.
wewe hata hujai kuja tena unasugua na
Nani?
Wacha.
kelele.
Hii bunge inakuwa na sheria zake, huwezi leta
Tutulie usikuje bwana.
Okay.
upumbavu hapa. Kama hutaki utoke.
Huyu kidogo. Huyu kiongozi anaenda kazi na kazi anafanya akikosa anaweza fungwa.
Kama wewe hii bunge
Kweli.
By the way, I'm sorry nasema tu. Huyu jamaa ndiye anasimamia CCTV zaidi ya 3,000 Aga Khan Hospital mzima.
mimi nitafukuza wewe. Na mwezi
Vile mpigie makofi, hatuko na mtu mjanja hapa. Huyo ndio maana nimwambia aongelee mambo ya security. Huyu ndiye anasimamia. Sasa wagonjwa akipata shida huko atapata shida. So tumpatie nafasi tafadhali aongee, tumpishe aende control ma CCTV peke yake.
Nataka kuenda tafadhali. Sawa president.
Ujanja uko tiki kase.
Amenianika lakini sawa. Sasa niseme hivi, nimalizie kwa kusema tafadhali, hata kama tunasema, mimi najua kweli tunaishi Kenya, sababu hata mimi wakati nilianza hii politics in 2007, hata hapo mahali wanataja Keumbu sio kwetu, lakini nilienda kupiga siasa huko. Ni kwa sababu tulikuwa tunahitaji uungwaji mkono wa kila sehemu. Lakini muhimu ni kwamba watu wetu wamelishwa pesa ambayo inawachanganya kwa dakika kidogo.
Kweli.
Pesa hii ndio inafanya wewe unapewa shilingi 200, 500 ambayo ni kwa muda mfupi utarusha mawe, lakini baada ya kiongozi kupata uongozi anaenda kabisa, anapotea kabisa. So ni sisi wenyewe tujioje, hata kama mnasema kwamba tunaishi Kenya yetu, ni kweli, ni wengi tunaambia, hata wengine tunawaambia saa hii. And watch this. Kuna wakati tulikuwa tunaambia watu kwamba Uhuru Muigai wa Kenyatta watasalimiana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wengi walitupinga, walisalimiana hawakusalimiana.
Walisalimiana.
Saa hii nataka muwe kwa convoy ya Linda Mwananchi. In as much as hata sisi wananchi wa hapa Githurai, ninawaomba hata yule hamkubaliani naye, ingekuwa vyema usiwahi tupa mawe kwa ile convoy yake, because jina liliharibika la hilo eneo lile ambao walitupa mawe, wengi wao hawakukuwa kutoka pande ile. Mimi naweza kuambia kwa sababu lile ni eneo bunge langu. Wale ambao walishikwa ni watu ninawajua mimi binafsi, hata naweza waonyesha mpaka makwao. DCI ingekuja saa hii niambie huyu ni wa wapi huyu. Niko mpaka na picha hapa, kuna jamaa aliwekwa kwa gazeti, hata wengine nikawaambia mahali huyo jamaa anapatikana. Ni kwa sababu gani? Eneo la Keumbu sio mahali ambapo wale waliotupa mawe wengi walitoka. Walitolewa pande ya wapi? Pande ya chini, ili wakuje kuharibu jina ya wapi? Ya pande ya Keumbu. The same way mtu anaweza kuwa kwa sababu anataka kuharibu. Kuna wakati tulikuwa tunalalamika Githurai inaharibika jina kwa sababu ya mambo ya goonism, na tukasema sisi sio goons. Tuliambia nani? Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akisema kwamba Githurai ni mahali pa goons. We want to speak and we want to speak out to those who plan these things, because it is Government sponsored, politically sponsored, kwamba kwa sababu hatuelewani na wewe hauwezi kaandaa mkutano mahali. Kwa mfano, kwa nini wafuate watu ambao wanapiga kampeni Ol Kalou?
Oya.
Hujapewa nafasi, kaa kando.
Kidogo tu, kidogo tu.
Mheshimiwa Spika,
Hujapewa nafasi, kaa kando bwana.
Unaitisha nafasi.
sawa, utapewa nafasi.
Uko sawa baba, lakini wacha upewe nafasi. Uko sawa.
Una swali moja?
Jambo lile tunazungumza kama wanabunge, tuombe kwamba hata wewe usiwahi lipwa, hata ukilipwa kula kwa sababu tuko njaa, lakini isikuchochee kwa sababu unachukia William Ruto ukaenda kutupa mawe kwa nini kwa mkutano yake. Tafadhali.
Unajua Kenya tulisema tunaenda Singapore. Si ndivyo? Si ndivyo? Lakini watu wenye wangetupeleka Singapore ya ukweli walikuwa viongozi kutoka Mount Kenya. Ukweli wapo. Wamekuwa na rais mara tatu. Hapo ndio tungeendea Singapore. Ya pili nikimalizia, ndugu yangu, Kenya hii wakati wa Uhuru alitengeneza barabara kilomita ngapi, Mr. President?
Hata kwetu kuna barabara.
Alitengeneza barabara 22,000. Si ndivyo? 22,000 kilometers wakati wa Uhuru. Kidogo kidogo tu nimalize. Uhuru Muigai Kenyatta alitengeneza barabara 22,000 kilometers Kenya hii. 11,000 ilitengenezwa Mount Kenya.
Order, order kidogo.
Order ndio hivyo.
Order kidogo. Tuko kwa Buddhism.
Umeenda nje.
I think.